الحمد لله القائل: ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقدوتنا وحبيبنا محمدا خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, hotuba yetu ya leo itakuwa ndani ya anwani isemayo himizo la Waislamu kushiriki siasa kupitia ibada ya kuchinja. Himizo la Waislamu kushiriki siasa kupitia ibada ya kuchinja. Ahbaba fillah, ni jambo lisiloepukika kwa Waislamu duniani kote kujitenga, kujiweka mbali na harakati za kisiasa, kwa sababu dini ya Uislamu, dini yenyewe imebeba ujumbe wa siasa. Ili dini ya Uislamu ifanikiwe, ni lazima siasa ifanye kazi yake, na ili dini ya Uislamu ifeli, ishindwe kupata mafanikio, ni pale ambapo itakapojitenga na siasa. Kwa maana hiyo, Uislamu ni siasa na siasa ni Uislamu. Tofauti yake, siasa ya Uislamu imejikita katika misingi iliyokuwa mizuri, katika eneo ambalo Waislamu kila miaka tunarudi nyuma ni ushiriki wetu katika suala zima la siasa, bali tunafika mahala kuona kwamba zinatutosha swala tano, zinatutosha funga, zinatutosha hija, zinatutosha zaka, zinatutosha ibada, lakini siasa haina mafungamano na Uislamu. Na hata ikitokea kwamba Muislamu ametangaza nia ya kuingia katika suala zima la kisiasa, ni wachache katika Waislamu wanaomsapoti, wanaomuunga mkono. Sasa tunahitaji kuona namna gani ibada ya kuchinja inavyowahimiza Waislamu ushiriki wa moja kwa moja katika masuala yote ya kisiasa. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an katika Suratul Baqara 201 anasema, wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana, na miongoni mwao kuna wanaosema ewe Mwenyezi Mungu tupe duniani mazuri, wa fil akhirati hasana, na akhira utupe mazuri, wa qina adhaba nar, na utukinge na adhabu ya moto.
Katika kipengele cha kwanza katika aya hii ambapo umma uliopita na sisi tunasema rabbana atina fid dunya hasana, Mwenyezi Mungu tupe duniani mazuri. Haya mazuri, watayarishaji wa mazuri ni sisi Waislamu, ni sisi wanadamu, na hatuwezi tukatayarisha yaliyokuwa mazuri. Kuna mazuri yanatayarishwa, ni lazima uwe ndani ya meli ya siasa. Ukiwa nje ya meli ya siasa huwezi ukayapata mazuri, na ili uwe ndani ya meli ya siasa ni lazima uwe unajipanga kukata tiketi na kuingia ndani ya meli hiyo, usafiri ndani ya meli hiyo, ili uyapate yale ambayo tunayomuomba Mwenyezi Mungu, rabbana atina fid dunya hasana, ewe Mwenyezi Mungu tupe duniani mazuri. Tusipokuwemo katika meli inayobeba washiriki wa kisiasa na sisi tukawa nje, mazuri watayapata wengine. Baba yetu Adam alayhi salam ameletwa hapa duniani kwa sifa moja kuu ambayo ameitaja Mwenyezi Mungu wakati alipokuwa akiwashauri wale malaika, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kumbuka aliposema Mola wako kuwaambia malaika, mimi nahitaji kumweka ardhini duniani khalifa, kiongozi. Sallu ala Muhammad. Turudi katika sifa yetu ndugu zangu Waislamu, tusijitenge na siasa, tusiikimbie siasa. Tuna mchango na sisi wa kutoa katika siasa ili tuwe na ustawi mzuri katika Uislamu, katika dini. Ni lazima na sisi tuwe na mikono inayopika sufuria, inayopika chakula kilichomo ndani ya sufuria la kisiasa. Kama mikono yetu haina ushiriki, sisi tusubiri kumegewa, tusubiri kupimiwa, na sisi tunahitaji kuwa ni wapimaji, tutoe mchango. Inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi ni mwenye kumfanya duniani kiongozi. Mwanadamu umeletwa hapa duniani, sifa yako kuu wewe ni kiongozi, na uongozi ni siasa. Bila ya siasa hakuna uongozi. Imamu wa msikiti anaitwa imam, maana yake ni kiongozi. Ili awaongoze Waislamu ni lazima awe na siasa. Nje ya siasa Waislamu watamkimbia. Ndani ya nyumba, ndoa zetu ili zistawi ni lazima kuwepo na siasa. Mume awe ni mwanasiasa, mke awe ni mwanasiasa. Kinyume cha siasa, maana yake ndoa haitostawi. Malezi ya watoto ni lazima yatawaliwe na siasa. Bila ya siasa watoto watakukimbia. Sallu ala Muhammad. Himizo la Waislamu kushiriki siasa kupitia ibada ya kuchinja. Tumemaliza suala la kuchinja, tumehimizana, lakini ibada ya kuchinja imebeba logic ipi? Imebeba mantiki ipi? Imebeba falsafa ipi? Imebeba himizo la kuwahimiza Waislamu kushiriki katika suala zima la siasa. Limadha? Kwa nini? Kwa sababu ibada ya kuchinja imebeba siasa ya kimalezi. Kuchinja lilikuwa ni tukio la mwisho, lakini huku nyuma kulipatikana siasa ya malezi kati ya baba na mwana. Malezi, siasa ya kimalezi.
Lakini ibada ya kuchinja imebeba siasa ya utii. Kusingekuwepo na siasa ya utii, Ibrahim asingeweza kumchinja yule kondoo, kwa sababu kwanza angekataa kumchinja mwanawe, na natija ya kumchinja kondoo isingepatikana. Imepatikana kwa sababu ya nini? Kulikuwa na siasa ya utii. Lakini ibada ya kuchinja imebeba siasa ya utekelezaji wa maelekezo. Sallu ala Muhammad. Utekelezaji wa maelekezo, maelekezo aliyopewa Nabii Ibrahim alayhi salam na kuyatekeleza, ile ni siasa kubwa sana, na ndiyo lugha ambazo wanaishi nazo wanasiasa duniani. Kipi cha kumshinda Muislamu mpaka ajiweke mbali na siasa, ikiwa dini yetu ni dini ambayo imebeba siasa? Ukifuatilia historia ya nchi hii, ukifuatilia historia ya upatikanaji wa uhuru wa nchi hii, utawakuta mashehe wakubwa, utawakuta viongozi wa dini wakubwa walikuwa na mchango mkubwa katika siasa. Kiangalia TANU, utawakuta mashehe bobezi walikuwa ndani ya siasa. Tumefika mahala tumetenganishiwa kwamba Muislamu aione siasa si jambo lake. Hili ni jambo ambalo tunataka kuwakumbusha Waislamu tuamke. Hana alwaktu an nanhad, umekaribia, umeingia wakati tuamke Waislamu. Kila nafasi ya kisiasa iliyoko mbele yetu, vijana wa Kiislamu wenye sifa, mna kila sababu na nyinyi ya kutiania, ya kutangazania kuingia katika jambo hilo. Na ukiingia katika jambo hilo, maana yake hupotezi Uislamu wako, bali unakwenda kuishi katika Uislamu wako. Dunia hivi sasa inahitaji watu ambao wamepikwa kimaadili waingie katika siasa, wamepikwa kiakhlaq waingie katika siasa, wamepikwa kiuchamungu waingie katika siasa, kwa sababu mnashuhudia leila nahara namna gani watu wasiokuwa na sifa, watu wasiokuwa na maadili wanapoingia katika siasa, nini ambacho kinatokea? Swalla ala Muhammad. Kwa hiyo ibada ya kuchinja imekuja kuwahimiza Waislamu kushiriki katika suala zima la kisiasa. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasema, ud'u ila sabili rabbika bilhikma walmau'izati alhasana wajadiluhum billati hiya ahsan. Ud'u ila sabili rabbik, lingania katika njia ya Mola wako, ita katika njia ya Mola wako, fanya kampeni ya kulingania watu kuwaje katika njia ya Mola wako bilhikma. Ukisikia hikma ni siasa, maana yake Uislamu ukiwaita watu bila ya hikma hawatoingia. Bilhikma walmau'izati alhasana, na mawaidha yaliyokuwa mazuri, ndicho anachokifanya wanasiasa. Haiwezekani Waislamu miaka na miaka tunakumbushana mazuri yaliyopo ndani ya Qur'an, halafu hatutoki nje kwenda kuyaishi, halafu hatutoki nje kwenda kuyamaris yale mambo. Ni kosa, tumechelewa. Turudi katika nafasi aliyotuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sifa yetu sisi ni viongozi.
Ni uongozi, ndio sifa aliyoshushwa nayo baba yetu Adam. Udu ila sabili rabbika bilhikma, lingania katika njia ya Mola wako kwa hikma, walmauidhati lhasana, na mawaidha yaliyokuwa mazuri. Yote hii ni siasa. Wajadilhum billati hiya ahsan, na jadiliana na wale ambao hawaja kukubali, hawaja kukiri. Billahi alaikum, hakuna mtu aliyoandaliwa kuwa mwanasiasa kama Muislamu. Hakuna mtu aliyoandaliwa kuwa mwanasiasa kama Muislamu. Angalia hii aya, ndiyo aya ambayo wanacheza nayo wanasiasa duniani kote, kwamba yule ambaye hajakukubali kwa siasa za duniani, mpinzani wako, Mungu anakuambia wajadilhum billati hi ahsan, awe nasara awe mtu mwingine, huyo ambaye hajakuamini, hajakuelewa, hajakukiri, usimtenge. Ona hii siasa, usimnyime maendeleo yake, usimnyime haki yake kwa sababu hajakukubali. Uswali Mtume Muhammad, wajadilhum billati hiya ahsan, jadiliana na yule ambaye hajakukubali wewe, usimnyime haki yake, usimkatie mfereji wake, mpelekee haki zake, na huku ukiwa unafanya naye maongezi, atafika mahala ataingia kwako. Himizo la Waislamu kushiriki siasa kupitia ibada ya kuchinja. Nabii Ibrahim, sura anayotupa ya malezi ya kisiasa, ya utii wa kisiasa, ya utekelezaji. Leo tunaona watu waliahidi, leo wanasema tunatekeleza, tunawaeleza wananchi tulichokitekeleza. Qur'ani inasemaje? Innal ahda kana mas'ula, hakika ahadi ni yenye kuulizwa. Ahadi ni yenye kuulizwa. Muislamu tushindwa vipi? Umebeba diploma kijana, umebeba shahada ya kwanza kijana wa Kiislamu, una shahada ya pili masters kijana wa Kiislamu, una shahada ya tatu PhD, ni kijana ulioleleka katika maadili, katika uchamungu. Kwa nini usitoe mchango wako katika dunia? Kwa nini usitoe mchango wako katika nchi? Hatuna sababu ya kuikimbia siasa, ndugu zangu Waislamu. Hili ni jambo la kwetu wote, ni jambo la kwetu wote. Sallu ala Muhammad. Dini ni siasa. Mtume sallallahu alayhi wasallam amefanikiwa katika miaka 23 yote ni siasa. Katumia diplomatiki za kisiasa kulingania watu, kawaandikia watu, kateua mabalozi. Mtume mpaka anatoa msafara wa kwanza Makka, unakuja hapa East Africa, Ethiopia, wakimbizi wa kwanza ni siasa ile. Tena anawaleta kwa kiongozi ambaye si Muislamu. Angalia diplomatic ile. Mtume sallallahu alayhi wasallam kama angekuwa hana maisha ya kisiasa asingewatoa waumini katika mji wa Makka awalete Ethiopia kwa mfalme Najash ambaye hakuwa Muislamu, isipokuwa ni siasa. Siasa. Mara ya kwanza wakarudi tena, mara ya pili anawarudisha tena Habasha. Hatimaye ilifika mahala mpaka mfalme Najash aliweza kusilimu kwa siasa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alipokufa akawa ndiyo kiumbe wa kwanza kuswaliwa ibada ya salatul ghaib, ile swala ya kumswalia maiti aliyokuwa mbali, wa kwanza kuswaliwa ni huyu Mwafrika. Ile diplomatic ya kisiasa, ndugu zangu Waislamu. Vijana tuamke, vijana tuamke, tutengenezwe katika nyumba zetu, tukaisaidie dunia. Dunia inahitaji vijana waadilifu, dunia inahitaji vijana wacha Mungu waweze kusimamia haki, waliopikwa siasa, tena si siasa ya ubaguzi.